Mkulima mmoja wa samaki kaunti ya Embu anakadiria hasara baada ya kupoteza zaidi ya samaki 300 wachanga, akidai kuwa mradi jirani wa unyunyizi wa maji ulizuia maji ya mto Nyanjara na kusababisha uhaba ulioangamiza samaki hao. Haya yanajiri licha tu ya serikali ya kaunti hiyo kutoa onyo dhidi ya kuzuia mito, kwani ukame uliokithiri ulikuwa umesababisha kupunguka kwa viwango vyao.
Luteni Kanali mstaafu Elias Mbui analalamikia kuangamia kwa samaki wake wachanga na wafuga, akidai kuwa mradi mmoja wa unyunyizi maji ulikuwa umeziba maji ya mto Nyanjara kaunti ya Embu na kumwacha akikadiria hasara.
I am intending to sue the Mradi of Mweria Irrigation Water Scheme because I've told them once more there before not to interfere with the water, because they're interfering with water, and even the fish in the river, the frogs and everything living life in the water is dying because of that.
Akitangaza nia yake kuelekeza malalamishi yake mahakamani, Bwana Mbui anafichua kuwa aina ya samaki anaowafuga huhitaji maji yanayoelea, akisema kuwa licha ya makubaliano na mradi huo bado mto ulizibwa na kusababisha vifo vya samaki.
Pata ripoti kutoka Kambevo Village, Buvuri location in Geda Division ya kwamba kuna idadi ya samaki ambao wameangamia baada ya kukosa maji ya kutosha.
What we agreed that we should be sharing the water, they should only opening the intake, their intake. But now they are closing my outlet to the ponds, to my intake. They are closing it, and they are closing even the water which is going back to the river.
Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mito inayochipuka kutoka Mlima Kenya na maeneo mengine nchini imekuwa ikikauka, viwango vyake vikipunguka.
Kuwa tukipata shida ya maji hasa kwa mito, na juzi tukafanya mkutano pale Embu ambayo tuliongozwa na County Commissioner wa Embu County, na tukatoa resolution ya kwamba maji ya kulima isimame, tuachilie maji kwa mto ndio kila mtu apate maji ya kunywa.
You know, my project is trout, and the trout fish farming is not like any other fish because the water just passes through the ponds and it goes out towards the river and it goes back to the river. You don't keep the water, so you don't take any water.
Haya yanajiri licha ya onyo la serikali ya kaunti ya Embu kwa wakulima kutozuilia mito ili kuruhusu wote kunufaika na maji machache yaliyopo.
Maji yote inatoka huku. Na ni maji safi inayotoka kwa mlima, lakini wakati huu wa kiangazi maji imeenda chini sana, na ndio kila mtu afikiwe na maji. Tunahimiza ya kwamba watu wasilime na maji.
Naibu kamishna kaunti ndogo ya Nginda Bi Jane Mashara amewataka wakazi kusitisha zoezi la kuzuia maji ya mito, akisisitiza kuwa ni makubaliano yaliyoafikiwa na washikadau wote wa kaunti hiyo, akikiri kushuka kwa viwango vya maji kutokana na ukame, huku akidokeza kuwa wakazi wengi wa kaunti ya Embu walitegemea huduma za mito hiyo.